Mwacha atembee. Unamfuatilisha magari za nini? Na si maana. Unaona mwenye anaendesha gari ya Joshua huyo ni Ong'onyo huyo. Hawezi kuwa ni Joshua. Tutafyeka fyeka hii mahindi hapa tuchukia.
Tumefika hapa, mimi ni Mheshimiwa Arama na hao ni wana jua kali wa Nakuru Town West na wengine kutoka East. Tumefika hapa kwa hii shamba siku ya leo kwa sababu mnaona imepandwa mahindi na hao ndio wenyewe, hawajui nani alipanda. Hii maneno ya hii kiwanja nimefuata sana, na kusema ukweli, saa ile kila nikiuliza kila mtu anasema hii ni shamba ya wana jua kali. So tumekuja hapa leo kwa sababu tunataka kurepossess hii shamba irudi kwa wenyewe, na wenyewe ndio unaona wako hapa nyuma. Hii ni watu walipatiwa hii kiwanja kitambo sana na President Moi that time former, na ikafika wakati mimi nafikiria vile niliona records juzi, ikafika 2016 watu wakaenda wakajiandikisha, wakaenda wakachukua makaratasi, wakasema ndio wenye shamba, ndio naona wamekuja kulima hapa. Lakini kusema ukweli ni kwamba hii kiwanja ni ya jua kali na ni ya serikali. The reason why tumekuja hapa ni kwa sababu juzi wana jua kali walikuja, tunataka kusettle wakina jua kali. Ukiangalia pale hii mahali inaitwa Biashara Street, ukiteremka kuenda chini, ukienda pale kila mahali watu wanatengenezea magari kwa barabara, na saa zingine ikinyesha inakuwa ni shida sana kwao. Saa zingine wenye maduka wanaleta shida kwao, na hii watu unaona hapa wote ni watu wa Nakuru. Hii kiwanja ilipewa watu ya Nakuru, lakini kwa sababu ya ukora mingi watu wakaenda wakasema ni yao, wakachukua. Iko mwingine alinipigia simu juzi akiniambia ati hii shamba ni yake, ati sijui watu wamekuja kupanda mahindi. Sikuwa nimejua ni ya wana jua kali, nikamweleza nikamwambia mimi sijui, lakini sasa leo tumefika hapa, unaona hii kiwanda yote hapa, hii shamba ni 21 acres. Tunataka tuhamishe watu wote wale wanatengeneza magari kwa mabarabara, kwa maduka ya watu wote wakuja hapa. Na gavana wa Nakuru County Madam Susan Kihika anajua ya kwamba tuko hapa leo, na nilikuwa nimeeleza hii maneno siku ile tulikuwa State House, niliambia President William Ruto, nikamweleza nikamwambia kuhusu kiwanja, akasema watu ya National Land Commission tushirikiane na gavana tukuje tu fence hii fence ndio tuweke watu wote hapa. 21 acres is enough kuweka watu wote wale mechanics wa Nakuru County wale wako east and west within the city. Ukiangalia mzuri, ukienda kama Nairobi, ukienda pale Kaburini, tuko na kiwanja kama hii mahali watu yote wanawekwa. Kwa hivyo to make the city, this is a city. To make the city look clean, lazima tutoe watu wote pale wakuja hapa. Na wakikuja hapa tuwajengee sheds. Tukiwajengea sheds wote watahama pale ndio wakuje kutengenezea magari yao hapa. Ukiangalia ni wazee wengine wakongwe wako hapa, hata kwako nyuma yako hapa. Hawa ni watu wanatengenezea magari kwa street. Sasa watoto yao pia hatutaki waende kutengenezea magari kwa street, tunataka tuwahamishe hapa ili wazee wakienda nyumbani wajue wamewacha watoto yao mahali watakuwa wanapata riziki yao. Kwa hivyo wale walikuwa wanataka kuchukua hii shamba, tunataka kuwaambia tu kwa uzuri, au waje waende wawache hiyo maneno ya title ile walikuwa wametengeneza ya ukora, because nimeandika barua kwenda anti-corruption kutoka kwa ofisi yangu. Hivi karibuni utaona watu ya anti-corruption they will take up this matter. On Wednesday mi naenda bunge, naenda kuitisha statement kwa kamati ya mashamba so that wabunge wenyewe pia wakuja hapa, wakuja waangalie ndio watusaidie, because the president is aware. Nikiongea hapa, the president is aware that we are here and we cannot allow grabbing. Mkiangalia president akifanya campaign alikuwa anasema anataka kutoa watu chini kuwapeleka juu. Sasa kama mashamba haya yatachukuliwa wataenda juu namna gani? Lakini hii shamba akisema irudi, hii watu wale wengine wanalipa rent. Kwa watu wengine hapa kwa sababu ya kuhangaishwa wanalipa rent kwa magaraji zao. Na hii kiwanja ilikuwa imewekwa so that ndio wapatiwe free. Hii itakuwa mzuri. Kwa hivyo tunataka kumwambia president ya kwamba tumefika hapa vile tulikuambia, na sisi tunataka atusaidie hii wanajua kali wapata shamba yao. Na gavana nafikiri anajua tuko na Njoroge hapa kutoka kwa ofisi ya gavana, tuko na MCA hapa.
So that ndio wanajua kali wakikuja hapa tukaweka hiyo sets, at least tutakuwa tumesort one sector ya wale watu wanajitengenezea ajira. Ukiangalia hapa tuko na chairman. Hii kiwanja iko na shida kwa sababu iko officials. Walikuwa wanasema wako officials na officials sijui walikuwa wapi sasa kiwanja ilikuwa inachukuliwa. So hao watu wamejiweka pamoja, wamesema they are going to do an election, but we have told them to have interim officials. Wakuwe na interim chairman, interim secretary. Hata kama wale wengine walikuwa hapo wakisema warudi, bado sisi tunawakaribisha tuwaambie rudi, wakuje washirikiane na hao. At the bottom point tunataka hii shamba irudi kwa wana jua kali. Na hiyo statement nikienda kuitisha hiyo statement Wednesday, nitaitisha one of the things nataka tuseme bunge, kamati ya bunge kuja hapa ikuje iangalie National Land Commission wakuwe pia na watu ya lands. Ile watu wote walikuwa wamepeana hii makaratasi ya kuchukua hii shamba, kwa sababu nimeiona iko hiyo, watu yote wajibike. Kama unajua ulipewa pesa ukaenda ukaandika kitu ya ukora, because government land you can not just allocate it, it had already an allocation. The only thing watu walikuwa wamefanya walikosea, hawakufuata waende kupata title, na kukosa kupata title iko sababu mingi sana. Unaweza kuwa hawakuwa pengine na pesa, hawakuwa wamejua na vitu kama hizo, hao wanajua shamba ni yao. Kwa hivyo we are here to make sure that the land is taken back to the right owners, and the right owners ni hao unaona hapa. I think the members of the membership is around wako around watu kama 6,000, 1,000.
600 kama zaidi ya 1,000.
This is almost 1,000 people are here. But if you look at the population ya watu ya jua kali ni watu kama 10,000.
Yes.
The people who depend on these people, they are almost 10,000. So I'm telling the governor 10,000 people, those are voters. Hao ni watu wanatupigia kura. Hata kama hawakunipigia personally, inaweza kuwa walipigia mwingine, it's already that we won. So kama tumeshinda kura, lazima tushirikiane pamoja, kwa sababu sasa sisi ndio viongozi. Tukikuwa hapa, huyu anakuwakilisha gavana. Hata gavana angekuwa akuwa hapa leo, lakini akaitwa Nairobi na amenieleza, amesema wewe mheshimiwa Arama, enda na mtu yangu, enda na MCA, muende muangalie vile mtasema ndio tutafanya. Kitu moja tumesema, gavana ile kitu ameniahidi anataka tufanye, tutafence hii mahali. Tutafence hii yote the 21 acres. So kitu ya kwanza Njoroge nataka muende mfanye, tutumie surveyors wakuja uangalie beacons zimefika wapi, hiyo 21 acres imefika wapi. The next moment tukuja tu fence hii, watu wamejitolea, wamesema hata fencing they can do themselves. Hawana maneno. Sisi hatutaki hata labour. Labour sisi wenyewe tutakuja tujipanga hapa na sengenge na hiyo posti tuweke boundary mahali na itafikia. Na sisi hatutaki maneno. Hii watu wamepanda hapa mahindi kama wamepewa na watu wengine, sasa wajue wenyewe wamekuja. In the next 2 weeks kama hawatoi mahindi yao, hata kama ijakuwa sisi hatutaki kujua kama watu ya jua kali. Tutakuja hapa na kufyeka na kuweka huku iende mahali inaenda. Hiyo ndio kwa sababu ukienda kupanda mahali lazima uulize mwenyewe ni nani. Na sababu kama hii watu walikuwa wamepeana, hii ni njia moja au grabbers walikuwa wanataka kuweka waone kama watu wataongea. Sasa tumeongea, tumesema sisi hatutaki hii mahindi hapa. In the next 2 weeks kama watatoa mahindi yao, sisi tutakuja hapa na tractor tukuje tutoe na kuanza kufanya kazi hapa. Tuanze kuweka, tujenge sheds kidogo, alafu tutafuta security wakuja uangalie hapa magari yote kutoka huku tuanze kuweka hapa, ianze kutengenezewa hapa. Kwa hivyo wananchi tunawaambia sisi tukikuwa viongozi, hatuwezi kukua viongozi na nyinyi mnaendelea kuteseka pale. Kwanza nataka kusema pole sana kwa sababu sisi kama viongozi I think tumesireki kidogo, tumeleta nyinyi down. Kwa sababu kama mngekuwa mkuja mapema, hata saida shamba kama hii inachukuliwa tungekuwa tumejua, tungekuwa tumekataa. Kwa sababu sasa nyinyi hamjui mahali mtaenda kufuata, lakini mimi najua, huyu anajua, governor anajua, president anajua. Kwa hivyo tunataka serikali ya revoke with immediate effect hii maneno ya hii title. Kama mtu wako na title vile wanasema, it must be revoked and the land must go back to the government and eventually to watu ya jua kali.
Niko na furaha kuona tuko hapa kwa ile shamba yenu kama tulivyoongea last time. Mlikuja pale kwa ofisi ya mheshimiwa gavana akanituma na akaniambia nije tuwasikize na tuwasaidie, na si mnaona kumeanza kuzaliwa matunda.
Yes, sir.
Tunasema tuko pamoja na mheshimiwa, na mheshimiwa, asanti sana kwa vile unafuatilia hii maneno, na gavana ameniambia ako na nyinyi, mjue gavana ako na nyinyi kwa hii mambo, kwa sababu ukiangalia tauni yetu inaendelea kuwa ndogo na wanajua kali wanahitaji mahali ya kufanyia kazi, na shamba yenu imekuwa hapa, ni nyinyi hamjawahi ingia, lakini leo si mmeingia.
Tuko ndani.
So mimi nasema wale watu ambao walikuwa wamechukua Wajue sasa wenyewe wamefanya nini? Wamefika. Na wenyewe wakifika si wanaangalia boundary. Sasa hata kama ni kujisaidia, muende mjisaidie huku ndani. Mumark territory.
Yes.
Mumark territory. Mjue shamba ni ye? Si hapo tuko pamoja? Si unaona hata wazee wakienda mahali sherehe, wakati kuna sherehe labda ya msichana amenunuliwa, watu wakimaliza kukula, wazee wana mark territory. Si leo mu mark territory? Ama ni aje? So mwesh, asante sana. Na mimi najua hii maneno mahali wewe uko na governor, mambo haiwezi kosa kufaulu.
Hata president yako hapo.
Na president ako hapa ndani. Kwa sababu president alisema anataka kuinua wale watu wa chini waende juu. Na hii shamba mkipewa si mtakuwa mmeinuliwa? Kabisa. Tunataka kama ni gari zote za Nakuru zinakuja zinatengenezewa hapa. Na pia tukasema kuna wale wamama wenye maybe pale kwa garage mko nao wanauza spares, nao pia mwapatie ka space wapi? Pale nje, si ndio? Hii London itaendelea sana Mheshimiwa Gatuso. Itaendelea sana na Nakuru West itaendelea sana. Na tunafurahi na tunasema wale MPs wengine waige mfano na waendelee kufanya kazi na governor vile mheshimiwa anafanya. Tunaona tukifanya kazi pamoja, kazi inakuwa rahisi na inakuwa mzuri. Si mnaona ushirikiano vile inakaa?
Grabbers wametuzoea, encroachers wametuzoea. Kila public land ambayo iko wazi wanaenda wanachukua, alafu inafaidi mtu mmoja. Instead hii jua kali ingekuwa inafaidi watu zaidi ya 100 ama zaidi, kwa sababu kama ni mtu mmoja amechukua anafanya ukulima ama anataka kujenga zile nyumba za apartments ama kufanya maendeleo yake kibinafsi, inakuwa ni yeye peke yake anafaidika. So sisi tunasema kama wanajua kali, hii ni mahali yetu na hatutaachilia na hatutarudi nyuma. Na tutaki kujua ni nani huyu alikuwa ameenda ameprocess title kwa njia zake za kando, kwa sababu pia at county level kulingana na ile survey ambayo imefanywa na Lands Department imeonyesha hii kiwanja ni yetu na zingine nyingi ziko mahali hapa ambapo nitaomba kama wananchi tuendelee kuzifuatilia na kuhakikisha zote zimerudi kwa serikali, because they are the only opportunities ambazo tumebaki zinaweza fungulia watu wetu kazi. Hakuna kazi, kazi zimekuwa chache katika ama white collar jobs zimekuwa chache. So tukiweza kupata mahali hapa na tuweze kuunda jua kali, kuna wale watafaidika kwa njia ya spare part, kwa njia ya kurekebisha magari na mambo mengine mengi. So ile yetu tunaichukua kwa kifua. Na pia nilisikia vile mheshimiwa amesema kwamba kuna hii affordable housing inakuja mahali hapa, na naomba kila kitu iende sawa, zijengwe, kwa sababu hiyo affordable housing ikiwa hapa, jua kali iko mahali hapa, tutafute market mahali pengine, tutaweza kupunguza unemployment katika hii ndani yetu Nakuru West na Nakuru County.
Kwa jina mimi ni Peter Njoroge, mimi ndio chairman wa kikundi ya Jua Kali, na mwanzo kabisa nashukuru wana Jua Kali wote sana. Hii safari tumeanza karibu mwezi mzima, na ni vizuri mmeitikia mwito, ni kuonekana watu wako na njaa na tumehangaika. Saa ile walisikia mwito ya kuja hapa, wamejitokeza kwa wingi. Tunataka kuambia mheshimiwa ni asante na His Excellency Susan Kihika pamoja na rais wetu, sababu tumeambiwa yuko aware kwa hii mambo ya shamba letu. Tunasema ni asante kwa ile hatua tumechukua. Nafikiri wanajua kali leo mmeona tumeingia katika kiwanja. Nataka tutupigie ofisi makofi. Arama kama angekuwa hapa tupigie makofi ya ni vile amefanya, na nafikiri pale mbele tutaendelea vizuri. Tukiona Mwenyezi Mungu akitufikisha hapa na tuanze kufanyia hapa, tunasema ni asante kwa serikali na Mwenyezi Mungu akiwa mbele ya hiyo mambo yote. Wanajua kali, kitu nataka kuomba ni peace na utulivu. Wacha tumwachie, tusiende kuropoka mambo mengi na kule nje. Wacha tumwachie mheshimiwa wetu kazi. Mwajua mahali ametutoa, ametufikisha hapa. Hata leo amemeki gari, ametuletolea magari za kuja mahali hapa. Ama si tumeleta na magari, si ndio? Kwa hivyo yeye ametufanyia kazi. Mtu amfanyia kazi unaombea nini?
Barikiwe.
Na ile asante anataka nitumanie miaka mingine mingapi?